Boys, welcome back on your Build. This is another episode and this is your boy Adui. Kama ni mara ya kwanza kabisa unasikiliza this podcast, this is Build. This is the place ambayo tunaongea na wanaume wenzetu kwa ajili ya kuwajenga kwenye vitu fulani fulani vinavyohusiana na mazoezi, afya, relationships, pesa, au sio, eh? Na vitu vingine vingine vingi ambavyo vinahusiana na hivyo vitu. So if it's your first time, please naomba subscribe, lakini pia nenda kwenye podcast ambazo zimepita. Tayari tumeongea vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo kama kuna link umekutana nayo imekuleta hapa, basi jua tu kwamba tuko muda mrefu na tuna podcast tu nyingi ambazo tumefanya ambazo zinaweza zikakujenga kinamna moja ama nyingine. Kwa hiyo sio tu mapenzi, lakini kuna mambo ya maisha, confidence, mazoezi and vitu kama hivyo, au sio? This is Build, the podcast brought to you by Build Skin. Tayari tumeshaongelea kwamba ili kuwa attractive guy you need to take care of your skin, take care of yourself, au sio? Kufanya mazoezi, kujipenda. Kujipenda kuna maana nyingi sana. Kujipenda na maana utakuwa makini na ngozi yako, utakuwa makini na vitu ambavyo unakula, utakuwa makini na company ambayo uko nayo, utakuwa makini na jinsi kulinda your peace na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama una ngozi ambayo ina matatizo na umekuwa ukihisi kwamba kujitengeneza ngozi, kuwa smart usoni au kuwa na clear skin ni mambo ya kike, basi umepitwa na wakati sana, kwa sababu kwenye kila handsome boy unayemuona duniani basi ana skin care routine ambayo anakuficha. Usidhani kama kuna watu wamezaliwa eti wana ngozi laini na kila kitu au wanavutia. No, mtu yeyote unayemjua wewe duniani kama unaona ni attractive, basi jua kuna skin care routine nyuma yake, kuna ratiba ya kula vizuri, kuna ratiba ya kulala vizuri, ratiba ya mazoezi na vitu kama hivyo. Watu wote wakina Michael B. Jordan, wakina sijui nani, wakina nani, wakina Drake, wakina nani, watu wote ambao duniani unaona wewe kama unaongoza kupendwa na mademu, basi kuna vitu ambavyo wanafanya ambavyo wewe hujui. Kwa hiyo na wewe pia ukianza kufuatilia vitu vya msingi, basi utaanza kuwa the attractive guy kwenye mtaa wako, kwenye chuo chako au kwenye nchi yako, au sio, eh? This is Calisah, this is your coach right here. Yeah. So leo tunaongelea faida ya kuwa muongo kwa wanawake. Unajua, eh? Watu wanaongea vitu vibaya tu kuhusiana na mambo ya uongo. Kila mmoja anasema uongo ni mbaya, uongo sijui sio sawa. Dini pia inasema uongo sio mbaya. Dini pia inasema uongo ni mbaya, unajua, eh? Lakini pia kwenye dini kuna baadhi ya uongo umeruhusiwa. Kuna uongo mwingine unatumika kwa ajili ya kuleta amani. Kwa mfano ukiona watu wanapigana afu ukaanza kuwaongopea hivi, unajua nyinyi mnaopigana hapa, mkifanya hivi, mkifanya hivi mtakamatwa, au mtafanya hivi mtasababisha matatizo, mnapigana hapo, unajua kuna moto unawaka pembeni kwa mnavyopigana, unajua kuna sometimes uongo mwingine unaweza kuwa unaongopa ili kuokoa baadhi ya vitu. So hiyo inategemea na uongo gani unafanya, na nia yako nini. Kama unaongopa ili kutapeli, ama unaongopa kuokoa kitu, au unaongopa to protect your peace, si ndio? Yeah, kwa hiyo in short uongo ni mbaya. Lakini leo tupo kwenye namna ambavyo nataka niwape techniques ambazo mimi nimekuwa nikitumia in my dating life kuweza kupata wanawake wengi na kuweza kujua siri za wanawake kwa kupitia kuongopa, si ndio? Mimi nitafurahi sana siku moja onana na mtu akaniambia kupitia Build nimeweza kupata demu mkali, kupitia Build nimeweza kupata mademu wengi, kupitia Build nimeweza kupata pesa, kupitia Build nimeweza kujenga confidence yangu kwenye maisha, kupitia Build nimeweza kutoka hatua moja kwenda nyingine, nimeweza kujiamini, nimeweza kusaidia familia yangu. Ndio maana hatubezi kwenye kitu kimoja. Sababu kuna wapuuzi watakwambia, so wewe unaongelea jinsi ya kupata mademu, unaongelea jinsi ya kupata pesa, unajua. Kwa Kuna watu ambao tayari wana pesa hawana confidence. Kuna watu tayari wana mademu hawana pesa. Kuna watu tayari wana pesa hawana hiki na hiki. Kwa hiyo kama tunaongelea build, tunaongelea kujenga. Tunajenga nini? Lazima tujenge mindset, lazima tujenge confidence, tujenge miili. Si ndio eh? Ndio maana kwamba tunajenga vitu vyote. Wewe leo hii unaweza ukawa unapata tabu kwenye hela ya kula, mtu mwingine hela ya kula impigi chenga, ila mademu anampiga chenga. Kuna wengine wana mademu wengi sana ila hawana hela. Kwa hiyo tunajengana, kile ambacho mimi najua basi tuna share ili tuhakikishe tuna taifa ambalo tuko noma. Tunajua kila mtu anamuonea huruma mwanamke. Sasa hivi dunia iko kwenye upande wa wanawake kwamba mwanaume akimpiga mwanamke kesi ni kubwa, lakini mwanamke akimpiga mwanaume kesi inakuwa sio kubwa, na wengine wanaweza kadharau kabisa, ukaanza kuchekwa kwamba unapigwaje na mwanamke.
PJ Masks, we home nigga.
Ndio maana leo hii Build iko hapa kusaidia wanaume kuwa kwenye nafasi nzuri sana duniani, yani kutuwe wajanja sasa, kwa sababu kama wanawake ndio kila siku wanaonewa huruma, nani ataonea huruma wanaume? Ndio maana adui niko hapa kwa ajili ya kukusaidia kuweza kufanya vitu ambavyo vitakusaidia sasa uweze kusogea kwenye namna moja ama nyingine. Kama kuna vitu vilikuwa vinakusumbua, basi tunaweza kurekebisha kwa kupitia kile ambacho mimi najua.
PJ Masks, we home nigga.
Okay, so leo tunaongelea faida ya kuongopa. Uongo gani unaongopaje kwa dem? Unajua eh? Unaongopaje kwa mwanamke na kuna faida gani kuongopa kwa wanawake? Sawa. Unajua wanawake wenyewe ni waongo sana. Tunajua wanawake ni waongo sana. Tofauti ya wanawake na wanaume, wanawake wana kitu kimoja kinaitwa boys game. Boys game ni namna ambavyo wanawake kuna vitu wanafanya kwa ajili ya kuwatreat wanaume, na hicho kitu ni kama wamezaliwa nacho. Yaani kwa mfano demu unaweza ukamwita ghetto siku ya kwanza, lakini demu akifika nyumbani anaweza akashindwa kukuvulia chupi, akasema ah bana, nikimvulia chupi huyu atanichukulia malaya, si ndio eh? Demu hata kama anakupenda hawezi kukuonesha sometimes. Demu hata kama kashiba, ana njaa atakwambia kashiba. Hata kama anakutaka hawezi kukutongoza, atakupa ishara. Hii vyote vinaitwa boys game. Ina maana wanaona kwamba nikisema nakupenda utanichukulia malaya, ukinivua nguo leo leo utanichukulia poa, hutoniheshimu. Ndio. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanawake wenyewe wanaambiana kwamba ukifanya hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo wanakuwa wako makini sana. Sasa ubaya ni kwamba wanaume hatunaga girls game. Si wanaume tuko real tu, tukimpenda mtu tunamuonesha. Na hii ndo mara nyingi inafanya inatucost sana kwenye relationship, kwa sababu mwanaume akiwa na demu anamtaka anamuonesha, akitaka kulala naye anamwambia, au anafanya hiki na hiki, ila wanawake hata kama wanataka hawasemi. Kwa hiyo sasa mimi nataka nikufundishe techniques ambazo unaweza ikawa rahisi kwako kuwa na hii game, girls game, na maana na wewe unaanza kuwa mjanja. Kwa hiyo they play you, na wewe unaoneshea kama na wewe mnyamwezi. Hii ni technique ambayo nimekuwa nikifanya muda mrefu sana, si ndio? Baadhi ya watu wamekuwa wakiniuliza muda mrefu. Mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikiulizwa maswali mengi. I think labda kwa sababu nipo kwenye mambo haya long time. Kwa hiyo washikaji zangu ni watu ambao kila siku wananiuliza kuhusu mambo ya wanawake. Bwana unafanyaje, unapataje, udemu umepataje, unafanyaje hivi na hivi na hivi, unajua vitu kama hivyo. Unajuaje siri nyingi? Ni kwa sababu nimekuwa nikizitumia. Kwa hiyo leo nataka nikupe hizi techniques ambazo zitakurahisishia wewe jinsi ya kuwa muongo na uongo gani unaweza
PJ Masks, we home nigga.
ukatumia wakati uko na mademu. So this is what you need to do. Okay? Kama ni siku ya kwanza kabisa unaenda date na mwanamke, na maana tayari labda mmeshaongea kwenye social media, mmepeana namba au club au nini au nini. Tunaongelea kwa kama ni first date, si ndio? First date inaweza kuwa kokote. Inaweza ikawa labda kwenye restaurant, kwenye kwanza usije ukafanya kosa la kumpeleka dem kwenye first date kwenye movies. Ni boys wengi wanakosea. Dem unakutana naye afu unaenda kwenye movies. Kwa nini you don't need to take your girlfriend kwenye movie in first date? Kwa sababu kwenye movies mnakaa almost masaa mawili matatu mnaangalia movie.
PJ Masks, we home nigga.
Kwa hiyo hiyo inakufanya ushindwe kufanya make moves. Attention yako yote inakuwa kwenye screen, kwa hiyo inakuwa mpaka muda ambao utataka ku make moves tayari inakuwa too late.
Tayari imekuwa concentration yote yote ipo kwenye screen. Kwa hiyo I suggest first date, mpeleke mwanamke labda dinner au sio, au kwenye vitu ambavyo unapenda kufanya, lakini usijaribu mpetipeti sana, yani usijaribu kumpeleka mwanamke kwenye sehemu ambazo sio sehemu zako. Itaonyesha kama wewe sio maisha yako, lakini you trying to impress her. Makosa mengi ambayo wanafanya watu ni wewe kwa mfano sio mtu wa kupenda kula wala sio mtu wa dinner nini, wewe ni muuni tu mmoja ambaye labda wewe kwenye mpira, gym nini, alafu unapata demu unataka kumpeleka demu dinner, unajikuta hujui restaurant, hujui sehemu za kula nyingi, hujui jinsi ya kushika uma, hujui nini. Kwa mwanamke hiyo ina sound kama you trying so much to impress her. Kwa hiyo kama sio vitu vyako, basi jaribu kumpeleka mwanamke kwenye sehemu ambazo wewe ni mzuri kwenye hizo sehemu. It's okay kumpeleka mwanamke ghetto, kuongea naye nyumbani. It's okay kumpeleka mwanamke gym. Mimi nishafanya hicho kitu mara kibao tu. Nisha kumpeleka gym mwanamke kwenye first date. Huwa napenda kushare na yeye vitu ambavyo nimezoea kufanya. Kwanza inaonyesha una confidence kwa sababu unaonyesha kwamba unamwalika mwanamke kwenye vitu ambavyo una enjoy kufanya kila siku, kuliko kuonyesha kwamba unampeleka mwanamke kwenye vitu ambavyo sio vya kwako. Kila mmoja anampeleka dem dinner, kila mmoja anampeleka dem si kwenye nini kwenye nini. Wewe pia unataka kumpeleka dem kwenye dinner. Kama ni dem mzuri, tayari dem atakuwa na experience ya hivyo vitu sana. Kwa hiyo wewe kama ni muuni bad boy, play your game different, au sio? Mpeleke tu gym au mpeleke sehemu nyingine, kaa naye hata this, yani sehemu tu tofauti, sehemu I suggest sehemu nzuri labda ni kwako labda, au sehemu ambayo utakuwa comfortable kuongea naye, na maana kutakuwa na watu, utaweza ku make moves, utaweza kukiss in the first date na kila kitu. Okay? Sasa hiyo ilikuwa ni utangulizi. Point yenyewe sasa ya kuongopa, unaongopaje? Wakati uko na dem, usiongee kila kitu ukweli. Unajua wanawake, as I told you mara kwanza, wana hii inaitwa boys game. Mwanamke kama ni muhuni, kama tayari ameshafanya vitu vingi, atataka kuongopa ili umchukulie matawi ya juu. Kwa hiyo na wewe ili kujua ni demu kama ni ngurupembe au demu wa ovyo au nini, pia wewe pia inabidi uongope. So this is what you need to do. Kwa mfano ukiwa unakaa naye, mwambie wewe ni mtu ambaye unapenda kunywa pombe sana. Kwa mfano, yani mwambie una enjoy sana kunywa pombe. Mwambie bwana, mimi napenda sana kunywa pombe, napenda sana kulewa, yani hata kama unywi pombe. Hii mwanamke kama yeye ni mtu wa pombe sana, hata support, ataonyesha kwamba yani yeah, mimi mwenyewe pia I drink, unajua mimi mwenyewe pia I drink. Kwa hiyo kwenye kichwa chako tayari unakuwa unajua okay, huyu dem kumbe ni mlevi, si ndio eh? Wanawake huwa wanaangalia kitu ambacho wanakwambia utareact vipi. Kumbuka girls will try so hard to hide tabia zao kwenye siku ya kwanza ili wao wachukulie ni matawi. Kwa hiyo wewe pia inabidi uongope. Mwambie vitu ambavyo unafanya ni vibaya vyote ili yeye awe comfortable kumwambia. Mwambie kama uweze kudate na mwanamke ambaye bado hana wanawake wengi, hana wanaume wengi. Mimi napenda mwanamke. You can say something like this. Mimi napenda wanawake ambao yani tayari washaumizwa na mapenzi au wanawake wenye experience na mapenzi. Sipendi kudate na mwanamke ambaye bado yani mshamba mshamba, kwa sababu naanza kuona kama atanisumbua, si ndio? Sentence kama hiyo mwanamke ataanza kuona kwamba okay, kwa hiyo kumbe hujali nimekuwa na watu wangapi. Kwa hiyo mwanamke ataanza kukwambia her body counts. Oh, mimi nishakuwa na Rama, nishakuwa na Juma, nishakuwa na nani. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo uongo kama huo, wewe kwenye kichwa chako unajua, kumbe huyu dem ni mlupo, kumbe huyu dem ashapita na watu wengi. Kumbuka kwa mwanamke body count matters a lot, si ndio? Uhitaji kuwa na demu ambaye ametembea na wanaume wengi. Yaani kama demu katembea na wanaume wengi tayari hiyo ni red flag. Kwa hiyo ifanye kama unapenda kusikia hivyo vitu kama hivyo ili yeye awe comfortable kuongea. Kwa hiyo mention kama unapenda pombe, mention kama unapenda bangi, mention kama unapenda mathreesome. Upendi mwanamke ambaye boring, upendi mwanamke anayependa kukaa ndani, unapenda mwanamke anayependa kwenda club. Mimi napenda mwanamke anaye smoke. Akisema mimi I don't smoke, unaambia sasa why you don't smoke? Looks like you are boring girlfriend. Unajua, mwambie like no, mimi kiukweli I'm into girls ambao they smoke, they do something for fun, they do fun stuff, they go crazy, you know. They go clubs, they smoke weed. Unajua I'm into those kind of girls. Mi siwezi kuwa na mwanamke, sipendi wanawake ambao yani decent, yale wanawake wa home girls, wale wa chuo sijui nini. Kwangu mimi naona kama ni boring. First time when I saw you, mimi nilihisi kwamba maybe you are fun girl, mwanamke ambaye unapenda kutravel, you go in clubs, you drink, ndio you have like, unajua una vitu vyako unavyopenda. Mi don't be shy, mi napenda tayari, unajua those stuff vinafanya mtu aanze kuona kwamba yeye ataanza kuwa comfortable kukwambia kwamba ah, kumbe unapenda. Kwa hiyo atakuwa na mention vitu vyote vibaya ambavyo anafanya. Oh, kiukweli I do this, kiukweli I do this, kiukweli I do this.
PJ Masks, we home nigga.
Kwako wewe hiyo itakuwa ina sounds na itakuonyesha kwamba okay, kumbe hili demu la ovyo, kumbe hili demu la hivi. Kwa hiyo mkishamaliza kuongea, wewe utakuwa unajua huyu demu kama unaweza kuendelea naye au unaweza kuachana naye, au kama unaweza kumchukua kwenye situation ambayo ni ya mbali. Yeah, kwa sababu ukianza kujifanya unachukia, wanawake wana kawaida ya kuficha, si ndio eh? Kitu kikubwa kwa mwanaume ambacho kitafanya turn off ni baada ya kujua mwanamke ni mlupo, mwanamke anagongwa na kila mtu, anatembea na kila mtu. Wanaume wengi hawapendi hichi kitu. Kwa hiyo njia pekee ya kuonyesha kama mwanamke anaweza kuambia ukweli ni kama utamuoneshea kwamba unapenda na upo comfortable.
PJ Masks, we home nigga.
Kwa hivyo, kwa mfano unaweza kumwambia unapenda wanawake ambao wana watoto wamezaa, unapenda wanawake ambao tayari wana miaka 30 kuendelea, ili kujua miaka yake. Kwa hiyo kama ana mtoto atakwambia ana watoto, then you know huyu demu uko settle naye uko nini. Kingine unaweza kutaka kujua maisha yake ya alipotokea, kwa nini kaachana na ex wake, kwa nini kaachana na baby daddy wake. Akiwa anakusimulia vitu kama hivyo, wewe kama mtu ambaye unaelewa utakuwa unajua demu aina gani. Kumbuka sisi wanaume tunapenda wanawake wazuri. Wanawake wazuri wanapatikana sehemu chache sana. Wanawake wazuri unaweza kuwapata ni wale wanawake ambao labda wanasoma chuo, si ndio? Mwanamke kama anasoma chuo, at least unaweza kuona okay, huyu mwanamke kuna kitu anafanya, au demu ambaye labda anafanya kazi, si ndio eh? Au demu ambaye yupo kwenye familia. Lakini demu akiwa tu mtaani, demu akiwa tu anazurura, hafanyi kazi, hasomi wala nini, yuko tu nyumbani, then we know it's a red flag, si ndio? Kwa hiyo jitahidi sana kuwa muongo kwenye siku za kwanza na kuwa na sura ya kiuongo kabisa. Hiyo itakusaidia kujua ni demu wa aina gani uko naye, kwa sababu wanawake ni wazuri sana kwenye kuongopa na ni watu ambao wanasahau vitu. Kwa hiyo kumbuka body count ya mwanamke ina matters, si ndio? Ina matters a lot. Kwa hiyo the more akianza kukwambia mimi nishakuwa na huyu, nishakuwa na huyu, nishakuwa na huyu, nishakuwa na huyu, onyesha kukubali na kusupport. Lakini when she leaves, unajua huyu demu ni mlupo, ni demu wa kupiga na kuacha, au demu wa kuacha kabisa. Yeah. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vitu ambavyo inabidi ufanye kama kweli unataka kumjua demu, story yake na kila kitu. Usionyeshe kama kukwazika au usionyeshe kama nini. Viko vitu vingi unaweza kuongopa. Kwa hiyo unaweza ukaongezea maneno yako mengine ili kumfanya yeye awe comfortable kuongea. So use those techniques, zitakusaidia sana in your dating life. Lakini kumbuka, ili demu kuweza kuwa anaonesha anataka kufit in kwenye life, kwa sababu unajua wanawake sometimes wanaweza wakakupa story za wanaume zao ambazo ni za uongo ili kuona wewe una react vipi. Sometimes demu anaweza akawa hata labda hajachitiwa na mwanaume wake, lakini akaanza kuambia, unajua mimi mwanaume wangu nilimfumania na best friend wangu. Unajua zile kutaka kuona kwamba wewe utasema vipi kwamba bwana mimi sitakucheat, mimi sitakunini. Utakiwi kuonyesha kwamba wewe unataka kuonyesha unataka sana penzi lake kiasi kwamba mpaka unataka kuongopa, kwamba sometimes mademu wenyewe wanakuwa wanaongopa ili kuona wewe utajaribu vipi kutaka kufit.
PJ Masks, we home nigga.
Sometimes unaweza kuambia, oh, mwanaume wangu mimi alikuwa ni mlevi sana, unajua naona nimemwacha. Kama wewe unakunywa mwambie no, lakini mbona ulevi sio issue, ulevi mbona kitu cha kawaida. Unajua usionyeshe kama wewe unataka sana mapenzi yake. Au sometimes demu anaweza kukwambia, ah, unajua mwanaume yenyewe ilikuwa nifikishi, alikuwa ni bao moja tu, alikuwa analala. Na wewe unajua kabisa kwamba labda wewe bao moja ndo zako. Usionyeshe kwamba labda wewe unaweza kufanya extra. Hiyo kwa wewe inaonyesha kwamba ni wewe mtu ambaye unataka. Wewe kubali, ombe, ah bwana, lakini I don't think hiyo ni strong reason wewe kumwacha, kwa sababu
PJ Masks, we home nigga.
I think kama mwanaume wako inabidi umjue. Kwa mtu kwa na bao moja na nini sio sababu ya kumwacha, labda kama kuna sababu nyingine. Yeah, kwa hiyo Sometimes wanawake wanakuwa wao wanaongopa kuona kwamba wewe unajaribu kutaka sana mapenzi yao au hutaki. Kuwa tu real, kama kitu hutaki, kama sifa ambayo wamesema ya ex wake wewe unayo, basi usiogope kuisema kwamba bana, mimi mwenyewe mbona niko hivyo, mimi mwenyewe mbona mtu wa club, mimi mwenyewe mbona mtu mlevi, it's fine bana. Sasa kama jamaa ulimwacha, mimi pia utaniacha kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mlevi kama yeye. Kuwa tu bad boy, kuwa wewe, yani usitaki kuonyesha kwamba kiukweli mimi sitakunywa pombe, mimi sitafanya hiki, sitatoka na mimi nitakutreat vizuri, nitakunini. Kwa sababu sometimes mademu wanakuwa wanajua kabisa kwamba wanaongopa tu hivyo ili kuona wewe una wataka sana au wataki sana, au sio? Kwa hiyo tumia hiyo njia kama unataka kumjua demu vizuri, itakusaidia sana sana kuweza ku protect maisha yako mahusiano, kwa sababu wanawake wao ni wazuri sana kwenye hayo mambo, ni wazuri kwenye kuplay those kind of boys game. Kwa hiyo kama wewe utakuwa ni mwanaume ambaye unaweza kucheza hizo games pia utaweza kujikuta hao ngedere hawakusumbui, si ndio eh? Sawa, if it's your first time, make sure to subscribe. This is Build. Lakini kumbuka kama kweli unataka mwanamke aanze kuwa ku try to fit in kwenye maisha yako, lazima uwe ni kijana ambaye umejitengeneza. Namaanisha kijana ambaye unajua nini unataka kwenye maisha, kijana mwenye muonekano mzuri, kijana mwenye kutafuta pesa, mwenye maamuzi, si ndio? Lazima kijana mwenye maamuzi. Yeah. Ujue unachokitaka, tengeneza muonekano wako. Ina maana muonekano tunamaanisha kuanzia ngozi, mwili, mindset, confidence, si ndio eh? Kipato. Utakiwa kuwa kijana ambaye unamfanya yeye kuona aibu mbele za watu, inabidi uwe unatambulishika vizuri, si ndio? Awe anasikia vizuri kwa kutambulisha mbele za watu, kwa sababu akianza kukupenda kwa ajili ya pesa na kila kitu, tambua kwamba utachukuliwa na mtu ambaye amekuzidi kila siku. So those was for today. This is Build. I love you boys.
BJ Mans, we home.